Noma.
Noma sana. Tumetegemea leo labda ungepiga kanzu kidogo mzee, lakini bado vyuchi jumba limekaa katika mwili. Inakuwaje?
Mimi sio mtu wa kanzu, watu wa kanzu ndio wakina Athmani au wakina Njaili basi. Mimi
Kwani kanzu nataka mtu aina gani?
sio vitu vyangu. Yaani basi tu yani sasa sio kila mtu avae kanzu. Au sio bwana? Mimi bana nimeamua ni kule mambo ya watoto tu sio.
Mambo ya watoto.
Yes, you hapo.
Okay, na tunafahamu wewe sio Muislamu, lakini mwezi mtukufu Ramadhani kwako una maana gani?
Unaona kwamba tusifanye dhambi, tufanye yale yaliyo mema, tusizingue kwa sababu Mwenyezi Mungu bana tumeshamzingua sana, lakini kwenye mwezi huu wa Ramadhani kidogo tu tujitulize. Kwa hiyo na mimi kama Bwana Juma Omar Laurent bwana nimeamua kujituliza, sifanyi tena masuala ya dhambi. Yaani naam shehe wangu.
Swala ya dhambi. Okay, miongoni mwa vitu ambavyo natamani kuviona kutoka kwako siku kutambulisha bana, huyu ndo shemeji yenu, lini sio natambulisha?
Mimi sina mtoto, mimi sina marehemu.
Hauna mademu?
Yaani mimi sina, yani kwamba eti ndio official ni kwamba ndio udapu jia no, unajua zile pale. Maybe baadaye ikitokea labda ndo tukasema kwamba wewe asikia Jomasa tulia hapa. Lakini sasa hivi kidogo udapu jia. Mmeiona hiyo? Noma hiyo.
Kwa siku zinarukaruka kidogo.
Haturuki, tunatulia, lakini sasa yani ndio hivyo bwana, yani wanasema la jipe mwenyewe. Au sio bwana? Ukipata nafasi itumie. Yeye ndio hivyo. Kwa hiyo watoto wakija udapu. Yaani wewe ni mimi ni mwanaume gani ambaye nakataa machangamsho? Ni nani? Kwamba Jomasa I need you, mimi nakataa eti sikutaki, mimi sikutaki, mimi ni nani?
Okay, nataka nifahamu vigezo gani huwa unazingatia kwa mwanamke ili mradi ili umchague bana, wewe unafaa kuwa mtu wangu.
Awe mweupe, ana dude fulani hivi noma. Umeona hii hapo? Yaani mwanamke fulani hivi mweupe mzuri, ana shundu fulani yani noma noma, dude fulani kama kalisahau fulani hivi kama kalitelekeza. Umeiona hiyo?
Wewe mwanamke anataka
Dude fulani hivi noma hiyo.
tabia vipi tuangalie.
Tabia za nini bana? Tabia ni yawe ya, yani ngoja nikwambie mwanamke ana, yani tabia ni hii. Tabia ni nzuri. Tabia iwe nzuri. Umeona hiyo? Yaani akiwa kipote yeye mbwinyu, hiyo ni tabia mbaya. Ndio maana nimesemaje, mwanamke ambaye hana kalio ni sawa na mchawi. Yaani mwanamke ambaye hana kalio ni sawa na mchawi. Tutoleeni ushirikina.
So wanawake ambao mzee wangu ni
Ni washirikina. Unakuwaje na mwanamke una kalio? Ni mtu gani wewe ambaye una kalio? Kuwa na kalio. Wanawake kuna masajari, kuna manini, tafuta. Kuna siku hizi hamna si madawadawa. Kuna gym, ingia gym, piga squat zako zile ai ai ai.
kwa hiyo mwanamke ile anajua ile bana lazima awe na kitu.
Awe na dude fulani. Sema hatukatai. Yaani wewe tu kwamba eti unakuwa na tabia nzuri tu muda wote. Una sometimes unakuwa unazingua, unakuwa na tabia mbovu. Ndio hivyo mimi.
Okay, kati ya WCB, Kings Music, Konde Gang, wewe ni label timu gani?
Kaka yangu WCB tena wapi mimi bana sitaki kwa mimi sina lebo, mimi ni Joe Master Classic Funny Guy bwana.
Tajeni sitaki kwa wasanii watatu wakali.
We?
Wasanii watatu wakali ambao unawakubali wa kiume.
Wa kiume namkubali DIAMONDPLATNUMZ, namkubali Jux, namkubali nani tena? Anaitwa nani? Marlon MBOSSO Jia.
Kwani Diamond akawa nafasi ya kwanza?
Diamond anafanya vizuri. Anajituma, ni msanii mzuri kwa na mambo yote. Ni msanii mzuri, anajituma. Ni kama unajituma na kazi zako ni nzuri zinaenda. Hivyo bro.
Okay, hivi vitu ambavyo vilitokea juzi kati katika masuala ya muziki, mabifu yalipelekea kuna huko timu, kuna huko Joel, ile jambo lilionaje na unalipa nafasi gani katika muziki wa Tanzania?
Wafanye mambo yao. Sisi afu kwa nini hamtuulizi masuala ya comedy nyinyi masuala ya muziki tu wananihusu nini mimi? Mimi ni mchekeshaji.
Unavyoona.
Si naona nini? Inaona nini? Mimi sioni. Mimi sijui. Mimi na dunia yangu fulani hivi ya watoto. Kwenye beef nakuwa nazingua.
Okay, ni swali moja kwako wewe. Usio kupokea negative comment kwamba bana wewe jamaa unichekeshi kabisa.
Bro, mimi mtoka nimeanza Cheka Tu ninatukanwa, nishatukanwa mimi sio jia au sio bwana. Nishaambiwa sichekeshi sana, nishaambiwa napiga kelele, lakini hizo comment hazinikatishi tamaa kuonesha kwamba eti ndio nini. Lakini mimi ninachoamini wale, yani watu wamenipenda kwa huo huo ambavyo sichekeshi. Yaani kuna watu ambao kwa sababu huwezi kupenda na kila mtu bro. Kila mtu hawezi kukupenda. Kwa wale ambao wananipenda watanipenda. Au sio bwana? Wale wasionipenda nitajitahidi wanipende, nikishindwa mtajijua.
Ishatokea siku moja ukajutia kuwa maarufu.
Mimi sijawahi kujutia kwa maarufu, sijawahi kwa kweli, sio muongo kwa sababu at least yani kuna sehemu siendi, Kuna uhuru fulani na ukosa kwa sababu ya nimekuwa maarufu. Lakini umaarufu una faida nyingi kwangu mimi kwa sababu kuna vitu ambavyo navipata ambavyo nisingekuwa maarufu nisingevipata. Kuna watoto walikuwa wananikataa, lakini nilipokuwa maarufu watoto wamenielewa sasa hivi. Joel Master tunakupenda. Ude hapo. Noma hiyo.
So maarufu wa chumba amerudi mzee.
Bro, mimi nilikuwa natongoza bro. Au sio bwana? Nilikuwa natongoza watoto wananikataa. Joel Master mimi siwezi. Ah, bro fresh, nikasema baridi, kuna siku mimi nitatoboa. Hii watoto wenyewe DM, Joel Master ni one night stand. Unajua na one night stand hiyo, one night stand hapo. Mimi ukinipa fursa hizo bro, mimi hii nyie. Wa jamani, supportini kazi, watoto mje ni unajua bana.
Okay, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanabelieve kwamba usipokuwa na pesa huwezi kuwa na mapenzi ya dhati kabisa. Yaani hakuna mchumba ambaye atakayekubali kabisa kama hauna mkwanja.
Bro, yani mapenzi ni pesa bro. Yani asikwambie mtu. Yani mapenzi sio pesa, lakini money ina kidogo, ina influence love kidogo. Yani hata usipompa hela mwanamke, lakini ukimleta haya free regency sijui umetoa hela, umelipia vyakula na kila kitu. Si ndio bwana? Yaani hivyo usafiri Uber kumnini hivyo. Kwa yani hela inatakiwa bro. Mimi kuna bro, yani hivi ushakuonaga unampigia demu anakuja, yani anatakiwa aje ghetto au sio bwana? Unampigia njoo. Okay, mimi naweza nikaja lakini sina nauli ya Uber. Sasa unafanyeje? Ndio hiyo hela sasa. Yaani hata kama ni 3000 lakini ndio hela hiyo. Unajua zile. Alafu demu ndio unamtumia, alafu demu anakuja anakuzingua aje wewe nani. Hivi wewe ushakutanaga na hiyo? Unampigia demu.
Mimi niko single toka nizaliwe.
Naye huyu nitatoka hapa mimi.
Wala sasa. Nishakutana nazo hizo.
Bwana ndio hivyo. Kama hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo jinsi ilivyo. Okay, unatoa nini labda Tanzania tumekufahamu kama comedian, kitu gani kikubwa ambacho unatuletea Joel?
Siwaahidi chochote wa Tanzania, cha msingi endeleeni kunifuatilia kwa sababu ahadi nyingi unajua kuna wa mimi nitakuja nifanye kitu fulani kisipofanikiwa, cha msingi nifuatilie. Yaani kila utakachokiona cha Joel Master kinafanyika ndio hicho kilikuwa kwenye plan. Yaani ukikiona ukakipenda means kwamba kilikuwa planned na kilikuwa kinatakiwa kiwe hivyo kama kinavyotakiwa. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa mniwaambie, na washukuru kwa kunisapoti, endeleeni kunisapoti na sitawaangusha. Asanteni.
Okay, swali la mwisho, wewe ni Mtanzania, uko proud ya Tanzania, ni mzalendo sikosei kabisa.
Hii ni Mtanzania.
Okay, na swali moja la kizushi. Hivi sasa Tanzania tumetimiza miaka mingapi ya uhuru?
Oya Osmani. Oya. Njoo mwanangu. Njoo nisaidie mwanangu hapa. Wewe serious kweli? Njoo. Ni swali kabisa, ni swali ambalo ni yani la kawaida sana, lakini mimi naamini ukilijibu hili kweli naamini huyu ni mwigizaji bora sana.
Wewe, naomba msaidie swali nimemuuliza.
Njoo hebu.
Njoo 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 hapa Patrick Kanumba.
Ehe, haya.
Nimemuuliza swali, sasa hivi Tanzania tumetimiza miaka mingapi ya uhuru?